Umesema kwenye neno lako kwa Mithali kitabu cha nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 4 kwamba unatoa watu na kabila za watu kwa ajili yetu. Mungu, naomba utoe watu kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya elimu yangu, kwa ajili ya kunifundisha kwenda chuo na niweze kufikia kwenye hatima inayosema. Mungu, naomba nisaidie.
Mwanangu, usiogope. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Nitakufanyia njia, utakwenda chuo. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ondoka uende mpaka mahali nitakapokuambia, na ukafanye kazi nitakayokuambia.
Haya, dawa kwenye mkate nishaweka. Kimbembe ni kumpata huyo ombaomba kipofu. Nampatia wapi? Mganga ameniambia nikimpa ombaomba kipofu mkate au chakula chenye sumu, anakufa na mimi nakuwa na maisha mazuri, nakuwa na pesa. Lakini masharti magumu. Yaani amenipa sharti gumu kweli. Lakini mtaka cha mbinguni sharti ainame. Ngoja mimi nikamtafuta huyo ombaomba kipofu, nimpe huu mkate, ale, afe, nipate hela mimi, nisomeshe wanangu. Mwanaume sikanikimbia? Sikanikimbia? Mimi ndo singomaza mwenyewe, mwingine photocopy. Nalea watoto wangu, nasomesha watoto wangu mwenyewe. Watoto wangu akipata kazi, asogeze pua yake hapa. Hey, hapa ni sangao nene. Hey, atanitambua tu. Sikopeshi. Nakwambia.
You do good, you do for yourself. You do bad, you do for yourself. Ukitenda jema unatenda kwa ajili yako. Ukitenda baya unatenda kwa ajili yako. You do good, you do for yourself. You do bad, you do for yourself. Ukitenda jema unatenda kwa ajili yako. Ukitenda baya unatenda kwa ajili yako. You do good, you do for yourself. You do bad, you do for yourself. Ukitenda jema unatenda kwa ajili yako. Ukitenda baya unatenda kwa ajili yako. Mungu akubariki. Mungu akubariki. You do good, you do for yourself. You do bad, you do for yourself. Ukitenda jema unatenda kwa ajili yako.
Ukitenda baya unatenda kwa ajili yako. You do good, you do for yourself. You do bad, you do for yourself. Ukitenda jema unatenda kwa ajili yako. Ukitenda baya unatenda kwa ajili yako. You do good, you do for yourself. You do bad, you do for yourself. Ukitenda jema unatenda kwa ajili yako. Ukitenda baya unatenda kwa ajili yako. You do good, you do for yourself. You do bad, you do for yourself. You do for yourself. Ukitenda jema unatenda kwa ajili yako. You do good. You do good. You good. You do good. You do for yourself. You do good. You do for yourself. You do bad, you do for yourself. Ukitenda jema unatenda kwa ajili yako. Ukitenda baya unatenda kwa ajili yako.
Martha, kwa jina langu mtu huyu anaweza akapona. Kwa jina langu mtu huyu anaweza akafunguliwa. Liitie jina langu naye atapona, maana huyu naye ni chombo changu kiteule.
You do good, you do for yourself. You do bad, you do for yourself. Ukitenda jema unatenda kwa ajili yako. Ukitenda baya unatenda kwa ajili yako.
Sina fedha wala chakula, ila nilichonacho ni hiki. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, macho yako yafunguliwe.
Hey! Naona! Naona! Jamani naona eh.
Leo kazi.
Tena. Kulikoni?
Mama, leo tumemkomesha yule ombaomba hadi pofu. Tulipotoka shule tulikuwa tuna njaa, tulimwona yule ombaomba ana mkate. Tukachukua ule mkate tukala, maanake jana usiku wenyewe hatujui, usiku ile alikuwa hatujala. Haya leo tulivyotoka shule hatujui kama chakula kipo au hamna. Mama tule mkate, wadogo mpe mama mkate amalizie.
Ngoja kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza. Yule ombaomba Joshua Onefive. Ndio. Mungu wangu. Ndio mmechukua mkate? Mmekula? Mmekula?
Ah! Ah! Mama.
Mama tumbo.
Mama tumbo. Ah! Eish. Tumbo mama.
Mama tumbo. Jamani.
Mama tumbo.
Mama tumbo. Mungu wangu. Hivi nani? Kwa nini kwa walafi namna hiyo? Mnakuwa walafi. Nani anawaambia mwe huu mkate? Hamjawahi kuja kufunga? Eh? Hamja
Mom, to every action there is an equal and opposite reaction.
Cheza. Cheza. Cheza.
Mama, apandacho mtu ndicho avunacho.
We. Nimeua wanangu kwa mikono yangu mwenyewe. Waganga wa kienyeji hawafai, hawafai, hawafai.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwishowe ni njia za mauti. Martha, semista hii una coursework ya ngapi?
39.
39 40. Wow. Coursework nzuri sana. Natumaini kozi hiyo utaipiga banda sana.
Namshukuru Mungu.
Okay. Martha, nimekuja kwako, nina neno kwa ajili yako. Pengine ulikuwa haufahamu kwa nini mimi nilikuwa kipofu. Mimi kuna binti ambaye nilikuwa na mahusiano naye, nikawa nimemwahidi kumuoa. Baadaye kwa sababu ya ujinga wa ujanani na upumbavu, nikawa nimemkataa. Yule binti alichanganyikiwa sana. Baadaye alikuwa kama amerukwa na akili, Alafu baadaye wazazi wake wakamtafutia msaada akakaa sawa. Mimi sikuwa najua linaloendelea mpaka nilipokwenda kuonana na mchungaji baada ya wewe kuniombea. Sasa nilipoenda kuonana na mchungaji, mchungaji ndo akaanza kuniuliza, ulishawahi kumuahidi binti kumuoa? Ndo nikakumbuka sasa ni kweli. Kumbe yule binti alienda kwa mganga wa kienyeji akaniroga. Ndo chanzo cha upofu wangu. Nini nataka niseme na wewe Martha? Huko chuoni wako vijana ambao ni wajinga kama mimi nilivyokuwa. Wako vijana wa kiume ambao ni wapumbavu kama mimi nilivyokuwa. Wanaweza wakakufuata, wakakudanganya, wakikwambia wanakupenda, kumbe no, wanataka tu mwili wako. Sasa nakupa tahadhari, kwa kuwa Mungu amekupa fursa hii, usije ukaichezea. The golden chance never come twice. Mimi ambaye ni professional teacher nilikwenda barabarani kwanza kuombaomba kwa sababu ya ukipofu. Sikuweza tena kufundisha kwa sababu ya mambo niliyoyafanya. Sasa wako pia vijana wanaweza wakakufata. Jihadhari, usiamshe mapenzi kabla ya wakati wake, wala kuyachokoza mpaka yatakapoona vyema yenyewe. Uko wakati, jizuie ili kutimiza ndoto yako. Usikubali kudanganywa. Kwa kuwa Mungu amenipa neema, nimerudi tena kazini. Nitakusomesha Martha mpaka ndoto yako itimie. Umenielewa?
Sawa.
Mbona waza sana?
Nashukuru Mungu kwa kunipa hii fursa, maana kuna wakati nilikata tamaa ya maisha, nikaona kuwa haiwezekani mimi kwenda chuo. Namshukuru Mungu kwa sasa Mungu ameniwezesha. Sasa nipo chuo, ninasoma, ninaendelea na masomo yangu. Nakushukuru sana, nasema asante sana kwa kuniwezesha nimeenda chuo. Mungu akubariki.
Yes. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Lisilowezekana linawezekana. The impossible is possible.